Mpendwa msikilizaji, karibu katika simulizi mpya inayoitwa Usingizi wa Kifo. Ni simulizi ambayo imejaa mambo ya kichawi, mambo ya miujiza, mambo ya kishirikina, imani za giza, yani masuala ya kirohoroho tu. Lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo yapo ndani ya simulizi hii. Karibu sasa tuianze. Juma mjukuu wangu. Nilisikia sauti ya bibi ikiniita ndani ya chumba chake. Na mimi nikaitika. Nakuja bibi. Sikujua bibi alichoniitia chumbani kwake, na sio kawaida yake kuniita chumbani kwake. Wakati huo nikiwa kijana mdogo sana, yapata nikiwa kama miaka 20 kamili. Niliishi na bibi yangu baada ya wazazi wangu wote kufariki nikiwa na miaka 11. Tuliishi katika kijiji cha Ndama, kijiji ambacho hakikuwa na watu wengi sana. Tulikuwa na majirani wachache sana maeneo hayo. Mimi baada ya kuingia ndani muda huo, nilimkuta Bibi Sauda akiwa amekaa katika uteo huku akitazama mbele kwa kunipa mgongo. Yakiwa ni majira ya saa 10 za jioni. Mjukuu wangu umekuja? Baada ya bibi kuniambia hivyo nilimshangaa sana, kwani nilinyatia bila ya kutoa mshindo wowote ule wa miguu. Lakini kwake akajua kwamba mimi nimefika. Ikanibidi nimjibu tu, "Ndio bibi, nimekuja." Kisha akaniambia huku akiwa anatazama mbele, "Mjukuu wangu Juma, nenda shambani kachukue kuni, mimi utanikuta huko mbele." Nizidi kumshangaa bibi yangu kwa kauli yake ambayo ameiongea. Nikajifanya sikumuelewa, nikamwambia, "Bibi, mimi sijakuelewa bado." Bibi akarudia tena maneno yake, "Nimekwambia nenda shambani ukachukue kuni, mimi utanikuta huko mbele." Sikutaka mambo mengi, nikaamua kuondoka kuelekea shambani kwa haraka haraka ili nirudi nifanye kazi nyingine ambazo nilikuwa nimeziacha. Kazi yenyewe ilikuwa ni kutengeneza baiskeli yangu, kwani iliharibika kwa muda mrefu sana na sikupata muda wa kutengeneza. Nilifika shambani na kuanza kutafuta kuni za kupikia. Nilihakikisha kwamba namtafutia bibi yangu kuni nzuri na zenye kutoa moto mwingi. Cha kushangaza, nikamwona bibi amefika mbele yangu. I say, nilishtuka sana kwa kweli. Kisha akaniambia, "Mjukuu wangu, usishtuke. Haya mambo ni ya kawaida tu." Bibi aliniambia hivyo huku akikusanya kuni ambazo tayari ameshazifunga na kamba. Bibi alikuwa ananichanganya sana na hakuwahi kuniambia kuhusu mambo ya uchawi wala neno moja la ushirikina. Basi nikaamua kutafuta kuni nyingine ambazo nitaweza kujitwika kichwani. Baada ya muda mchache sikumkuta bibi maeneo yale. Nilishangaa sana, msikilizaji. Nilishangaa sana na kuanza kuogopa huku moyo ukinienda kasi sana. Sijui ameenda wapi. Nilimtafuta kote lakini sikumpata bibi. Ila nilihisi kitu katika hisia za moyo wangu zikiniambia kwamba bibi yako yupo nyumbani, wala usijite kumtafuta. Jua likiwa linaendelea kuzama taratibu, nirudi nyumbani. Kisha nikamkuta bibi alafu yupo jikoni anapika ugali na mboga za kisamvu. Nilikuwa nimechoka sana. Nikazidondosha zile kuni kutoka kichwani kwangu. Kisha bibi akaniambia, "Mjukuu wangu Juma, pole kwa uchovu." "Nishapoa bibi." Bibi akaendelea kuongea, "Mjukuu wangu, usiniogope. Mimi ni bibi yako yule yule, sawa eh? Lakini bibi, mimi sikuelewi. Tumekuwa wote, kisha ukanipotea ghafla, kimeujiza tu. Sijui hata niseme nini bibi." Usijali mjukuu wangu, utanielewa tu muda si mrefu. Na muda si mrefu utakuwa kama mimi. Kuwa kama wewe? Kivipi bibi? Bibi akaniambia huku akiwa ameivisha tayari kila kitu, bado kula tu, ugali kisamvu na nyama. Bibi aliongea huku akinitazama. Siku zinazokuja nitakukabidhi mikoba yangu ya uchawi mjukuu wangu. Utafurahia, utakuwa unapewa heshima kubwa na watu waliokuzunguka. Mimi nikamjibu bibi, "Kweli bibi?" "Ndiyo mjukuu wangu. Utakuwa na uwezo wa kujibadilisha kila kiumbe. Na utakuwa na uwezo wa kichawi. Hakuna atakayekuambia kitu hapa kijijini, mpaka mjini huko kote." Kiukweli sijui niliingiwa na nini. Nikajikuta nakuwa mrahisi sana kuyakubali maneno ya bibi yangu. Tulianza kula chakula cha usiku. Mara ikaja ikatimia saa 3 usiku. Giza totoro likizagaa maeneo yetu hadi kwa majirani. Zilipita siku 3, bibi yangu alianza kunifundisha vitu vya ajabu, huku akinishawishi nijiunge na kundi la uchawi. Ulikuwa ni usiku, huku akiniambia, "Mjukuu wangu, leo ndio siku ambayo nilitaka mimi. Nataka nikutambulishe kwa wakuu wenzangu Kilingeni." Mimi sikuamini kauli ya bibi, nikamuuliza, "Kwani tunaenda saa hizi usiku bibi?" "Ndiyo mjukuu wangu, tunakwenda usiku huu huu.
na hatutokawia kurudi nyumbani. Bibi alisema hivyo kisha nikamuuliza, huko bibi tunatembea kwa miguu au? Bibi alicheka kicheko ambacho kilinifanya mimi nimshangae sana. Kwa nini ananicheka? Au swali langu lipoje? Kisha akanipa jibu, mjukuu wangu, wewe usijali, yote utayaona leo leo usiku. Basi niliingia chumbani kwangu kisha nikajifungia ndani. Baada ya kujibwaga tu kitandani alipita masaa kama matatu. Ghafla bibi akanijia na kunipulizia dawa nyeupe kama unga unga hivi. Nijikuta nanyanyuka kitandani mwenyewe bila hata kukanyaga chini. Sikuweza kusema chochote wala kutupa mikono wala miguu. Kiufupi sikuweza kujitikisa. Bibi aliendelea kunivuta mpaka kwake, huku macho yake yakiwa ni makali mno. Moyo wangu ulinienda mbio aisee. Basi nilifika mpaka karibu yake, kisha akanipulizia tena dawa usoni mwangu. Kisha akaniambia, mjukuu wangu, nifuate nyuma yangu. Mimi nikiwa nimeshikwa kwa nguvu za giza, sitambui ninapopelekwa. Ile kutoka tu nje, kwanza nikakutana na kiumbe cha ajabu ambacho kilinitisha sana, yani kilinitisha mno kupita usoni mwangu. Kilikazia macho makavu. Hakuwa akipepesa macho hata kidogo. Kichwani akiwa amejifunga kitambaa chekundu, akiwa kifua wazi. Mkononi ameshika mgongo unaowaka moto. Tuliendelea na mwendo, mimi nikiwa nyuma ya bibi yangu Sauda. Kufika mbele kidogo katika kichaka, nikamwona mama mmoja hivi yupo uchi wa mnyama. Unajua uchi wewe? Yaani kama alivyozaliwa msikilizaji. Macho yake yalinitazama sana kwa kina, huku akiinamisha kichwa chake chini. Mimi sijui ni ishara ya nini, kwani niliona mambo mengi sana ya ajabu. Unajua nini msikilizaji? Ngoja nikwambie kitu. Wachawi hutumia sana mti wa mkole. Huu mti hupendwa sana na wachawi. Wakati anajipulizia usoni mwake, ndio dawa niliyopuliziwa mimi muda huo. Kwa sababu huona mambo mengi sana ambayo yamejificha ndani ya machoni mwetu sisi viumbe. Kwa kuwa tumezibwa katika mboni za macho. Nilishtuka sana, lakini cha ajabu nilijipata bado namfuata bibi yangu. Baada ya hatua kadhaa nilianza kusikia kelele tofauti tofauti masikioni mwangu ambazo sikuwahi kuzisikia maishani mwangu. Zilikuwa ni kelele za kutisha sana. Watoto walikuwa wakilia kwa sauti kali ambayo ilifanya nisikie maumivu makali masikioni mwangu. Ghafla bibi akaniambia, "Simama hapa mjukuu wangu." Nilisimama pale, kisha akanipulizia dawa nyingine usoni. Nijikuta nipo sehemu tofauti niliyokuwa awali. Hapo ndipo nilipoona uchawi ukitendeka. Usiambiwe na mtu bwana, kitu uchawi upo. Upo kabisa. Sio siri. Nijitazama mimi binafsi nikajikuta nipo uchi wa mnyama. Katikati ya mbuyu mkubwa uliojaa vitambaa vingi sana vyekundu vikining'inia juu. Ghafla bibi akatokeza pembeni yangu akiwa amejifunika shuka jeusi mwilini. Nilimuona sura tu ambayo ilikuwa imepakwa mistari meusi. Japo kulikuwa na giza lakini niliona kila kitu. Mara baada ya dakika kadhaa niliona moshi ukifuka katikati ya makaburi. Ghafla niliona watu wengi sana wakiwa wanatoka makaburini na sanda zao zilizojaa damu. Yaani sitaki hata kukumbuka kwa kweli. Nilizidi kuogopa sana huku nikitaka kukimbia, lakini ikawa nisiwezi. Usiogope mjukuu wangu, vumilia kwa muda, bibi aliniambia hivyo. Ghafla nikakuta watu wanatokeza tu kichakani. Tena walikuwa wamejifunga nguo nyeusi, wengine wa kiume, wengine wa kike. Walimfikia bibi yangu, nikaona wanainamisha vichwa vyao. Nikamsikia bibi akiongea, "Karibuni sana, nimewaletea mgeni leo awe mwenzenu." Mmoja wa kiume akajibu kwa sauti kubwa ambayo ilinishtua, "Tunafurahi sana kutuletea mgeni." Baada ya dakika kadhaa niliona kitu kama mwanga mkubwa unatoka sehemu ya kusini. Bibi akaongea, "Mkuu huyu anaingia." Baada ya kuongea nikawakuta kila mmoja amepiga magoti na mimi nikapiga goti. Tulikuwa zaidi ya watu 20. Mwanga ule baada ya kufika karibu kajigeuza umbile la mtu kabisa. Umbile la mtu, mwili ni mtu, kichwa kilikuwa na mapembe, halafu sura ni ya mbwa. Alionekana kutisha sana. Kabla sijakaa sawa, akatokea mama mmoja hivi ameshika vitoto viwili vichanga. Vilikuwa kimya. Ghafla nikasikia sauti ya kuita mkuu. Mkuu, mkuu, mkuu. Na mimi nikafuata kusema hivyo hivyo. Kulitolewa utoe uliokuwa na visu vikali sana vyenye kukata kwa kasi, vikiwa vimefungwa vitambaa vyekundu. Yule wanaomuita mkuu alionekana kucheka sana, tena kwa sauti ya kutisha sana.
Ukiambiwa usiku wa giza, uwe unaelewa basi msikilizaji. Sikuamini muda huo. Visu vyote vilikabidhiwa bibi mmoja ambaye ndiyo anaaminika sana kwa kazi hiyo. Basi vitoto vile vilishikwa na kuanza kulia. Bila kupoteza muda, vitoto vile vilichinjwa kama kuku kwa shingo zao, huku damu ikikingwa na jagi kubwa kweli. Damu zilichuruzika kwa wingi sana msikilizaji. Nikaona kila mmoja anang'ang'ania kupata damu hizo. Watoto wale wakaanza kukatwakatwa kama nyama inavyokuwa buchani. Kisha kila mmoja akapewa. Ilifika kwangu, niliogopa sana kula nyama mbichi ya binadamu. Bibi alinitazama kwa jicho la kikatili, kisha mkuu wao akaongea. Usipokula utachinjwa kama hawa watoto, kwani utakuwa umevunja sheria zetu za uchawi. Basi roho ngumu iliniingia. Bila kuchelewa niliitafuna nyama hiyo na damu nikapewa ninywe. Baada ya muda niliona wakishangilia sana, yani walikuwa wananishangilia mimi sana. Tena baadaye nikatambulishwa rasmi katika chama hicho cha uchawi. Inasemekana watoto wale hutolewa katika mahospitali wakiwa ni wachanga, wamezaliwa na mama zao. Hufa wakiwa wameshachukuliwa na wachawi, wazazi wakiwa wanazika gogo tu. Yani ni hivyo msikilizaji. Muda ulizidi kupotea, wakiwa wameniweka katikati, wakinichezea kwa nyimbo za kichawi. Bibi ndio alikuwa anaongoza gwaride hilo usiku huo, na sikujua wanaimba nyimbo gani. Lugha sikuwa nazielewa kabisa. Mzee Ndumbule aliongea. Sasa tumemkaribisha kijana wetu na tumempokea kwa mikono miwili. Tumemlisha kiapo chenye nguvu zetu na tutaendelea na kazi. Alisema hivyo na kila mmoja akaitikia, ndio mkuu. Ilipata saa 8 usiku kama sijakosea. Wengi walinipongeza kwa kushiriki uchawi. Hata mapasta niliwaona ambao wanahubiri sana katika television na baadhi ya viongozi kadhaa. Hata mwalimu wangu aliyenifundisha shule ya msingi nilimuona, nilishangaa sana. Baada ya kuvishwa nguo nyeusi nilijikuta na hali nyingine ambayo haikuwa sawa na mwanzo. Siku zilizidi kwenda msikilizaji, nilizidi kupenda maisha ya kichawi. Kuhusu Mungu ilikuwa ni nadra sana, kwani nilikuwa siamini hilo. Nililemea sana penye ushirikina wa kichawi. Bibi yangu alizidi kunifundisha vitu mbalimbali vya kichawi. Ilikuwa haipiti siku bila kula nyama ya binadamu, tena na damu yake. Watu waliokufa zamani makaburini tunawafufua kisha tunawala nyama. Bibi Sauda ndiye aliyekuwa mchawi namba 2 katika kijiji hicho, namaanisha bibi yangu. Wa kwanza akiwa ni Mzee Ndumbule, wa pili akiwa ni Mzee Kakasi, wa tatu akiwa ni Bibi Zuu. Hao ndio walikuwa wanaaminika sana. Niliwaogopa mno. Wao ndio walikuwa wakipenda kunituma sana mimi. Kuna kipindi nilitumwa makaburini kwenda kufufua mtu aliyezikwa baada ya siku 3. Ilinipa wakati mgumu sana kwangu. Japo nguvu nilikuwa nazo, ila kufufua mtu aliyezikwa ilikuwa ni jambo geni sana kwangu. Lakini Mzee Ndumbule alinipa masharti usiku huo nikiwa na yeye kwa mtindo wa kichawi. Hatukuwa tukionekana na yeyote yule, kwani makaburi hayo yalikuwa karibu na barabarani. Mzee Ndumbule aliongea. Nataka umtoe huyu aliyopo humu ndani mara moja. Mimi nikamjibu, mzee, sijui. Subiri kuonyesha leo na wewe ujue. Kwanza alipuliza dawa ya unga wa mti wa mbinde. Baada ya muda tulizunguka kaburi hilo mara 7, huku akilisemea kaburi hilo na kulitupia dawa kwa kila pembe. Kisha akatoa kifimbo cha mti ambao unaitwa mndawire. Huu mti ni ngumu sana kupata kirahisi, hivyo unatumiwa sana kuwa mastaki. Alipiga kaburi hilo mara 7 huku akizungumza kwa siri yake. Baada ya dakika kadhaa kaburi lilifunguka na maiti ikatoka akiwa na sanda yake nyeupe kabisa ambayo bado haikuguswa na mdudu yeyote yule, msikilizaji. Vile vile alivyozaliwa ndio anatoka hivyo hivyo. Tukambeba tukamweka kando. Kaburi likafungika na kurudi na hali yake ya kawaida kama kawaida lenyewe tu. Mzee Ndumbule akaipulizia dawa, ikanyanyuka na kusimama wima kama gogo. Haikuwa ikitikisika wala kuzungumza maiti ile. Tulikumbatia na kupotea nayo kimeujiza mpaka kilingeni walipo wenzetu. Nijikuta nimejitokeza kilingeni. Yaani ilikuwa ni kama kupepesa macho, yaani kufumba na kufumbua. Acha nikupe kisa kimoja cha Mfalme Suleimani, msikilizaji. Baada ya kuhitaji kiti cha mwanamke, wakati Suleimani anatumikia mashetani na majini, mmoja wa mashetani akamwambia Suleimani, Mimi naweza kuchukulia kiti kile pale, kabla hujapepesa macho yako utakikuta hapa. Hii ni kweli kabisa msikilizaji. Ndiyo. Ni mbinu ya mojawapo ya mashetani kuwafundisha watu uchawi. Ilikuwa ni ndani ya sekunde unafika mahali unapotakiwa kwenda na ambapo unataka wewe kwenda. Na usithubutu kuingia katika ushirikina, dhambi kubwa sana utapata msikilizaji. Usithubutu. Basi tuendelee. Maiti ile ilianza kukatwakatwa kuliwa nyama bila kuchelewa. Watu waligombania sana nyama hiyo. Mkuu wetu akachukua utumbo na kutafuna kwa nguvu, kama unavyotafuna kitu kigumu. Siku zilizidi kwenda, miaka ikazidi kwenda. Kuna wakati nilijisikia sana kwenda kuishi mjini. Nikaamua kumuomba bibi ruhusa. Bibi, naomba uniruhusu niende nikaishi mjini. Nilimwambia hivyo bibi. Bibi alinitazama usoni kisha akaniuliza swali. Kwani kuna nini mjukuu wangu mpaka ukaishi huko? Mimi nikamjibu bibi, nimependa tu bibi yangu kwenda kuishi huko. Mimi nitabaki na nani mjukuu wangu? Eh? Bibi alisema maneno hayo ambayo yalinitoa nguvu sana mwilini. Lakini kiukweli ilikuwa nia yangu tokea mdogo. Niliendelea kumshawishi bibi yangu kwa muda mrefu sana, lakini alikataa kata kata. Hakutaka niwe mbali na yeye. Sikujua lengo lake ni nini na kwa nini anakataa. Maswali mengi sana yalinijia kichwani. Raha niliyokuwa nayo ikanitoka kabisa. Siku moja nikiwa natoka shambani kukata magugu, ghafla nikakutana na mzee Ndumbule njiani, mkononi akiwa ameshika bakora yake. Shikamoo babu. Marahaba mjukuu wangu, jambo? Sijambo babu. Vizuri mjukuu wangu. Nilikuwa nakutafuta sana mjukuu wangu. Mzee Ndumbule aliniambia hivyo. Nikamwambia kwa nini babu? Mzee Ndumbule akaongea, leo tunakwenda kutumikisha misukule, watulimie usiku mzima, maana hali ya chakula ngumu sana. Mimi nikamjibu, babu, mimi sijui walipo au misukule. Usijali mjukuu wangu, nitakuonyesha walipo na namna ya kutumikisha na wakakutii pasavyo. Nilimjibu mzee Ndumbule bila pingamizi yoyote kwangu. Sawa babu. Baada ya hapo kila mmoja akaendelea na shughuli yake. Sikuwa nimelelewa kwa mambo ya dini yoyote yale. Hivyo nilikuwa nipo nipo tu kama hayawani. Nirudi nyumbani wakati jua likiwa linaelekea kuzama. Nikamkuta bibi yangu tayari ameshaivisha chakula. Ghafla bibi akaniuliza, kwa nini nilikuwa kimya sana? Sikutaka kuongea chochote kile. Mzee Ndumbule amekwambiaje? Nilishtuka mno baada ya bibi kuniuliza hivyo. Nikataka kumficha. Mzee Ndumbule sijaonana naye bado. Bibi akaniambia, mjukuu wangu, unataka kunificha? Na yote nimeyasikia mlichokiongea. Nimesikia kila kitu. Mimi tena sikuwa na la kusema kwa kweli. Nikaamua tu kumwambia bibi yote ambayo tulikuwa tumeongea na kuahidiana usiku tukutane. Nilichokishangaa kwa bibi akaniambia, mjukuu wangu, nakupenda sana na nakupa onyo kwa mzee Ndumbule, usimchukulie mtu mzuri sana. Kuna muda anaweza kugeukia. Nikamuuliza bibi, kwani nilitaka kujua zaidi. Kwa nini bibi? Bibi akaniambia, nataka ujue kuwa yeye ndiye aliyesababisha mpaka nikawatoa kafara wazazi wako. He? Kisha nikaendelea kuongea. Sasa bibi, kwa nini ukakubali hivyo? Sikuwa na budi mjukuu wangu. Na hivi sasa nipo katika masiku hatari ya kuishi duniani. Bibi, kwa nini useme hivyo? Ina maana hata wewe atakuchukua? Niliuliza hivyo. Ndiyo mjukuu wangu, kwa sababu sikuweza kukutoa kafara. Nilikulinda sana mjukuu wangu. Kwani nahisi wewe ndio utakaye kuja kuokoa maisha yangu na wazazi wako. Bado hawajakufa, wapo hai. Nilishangaa sana bibi kunipa siri nzito siku hii ya leo. Nikaamua kumuuliza bibi, kama wapo hai, wako wapi saizi? Bibi akaniambia, mjukuu wangu, sitaki kusema. Hii ni siri yangu na nikisema kesho hutoniona popote pale mjukuu wangu. Da! Kumbe wazazi wangu wapo hai. Hili swala lilinitenga kichwa kwa muda huo. Na wapo wapi? Maswali mengi sana yaliingia kichwani bila ya majibu. Hata kula nilishindwa. Nikamwambia bibi, mimi nimeshiba, sitoweza kula. Nilimwambia hivyo bibi. Kwa kuwa bibi ananipenda sana, alinibembeleza kama mtoto mchanga. Nikajikuta nimekubali kuanza kula. Nikala chakula. Basi msikilizaji, muda ukazidi kusogea tukiwa katika kilinge cha uchawi. Kama kawaida, tunapokutana usiku ni kuangamiza watu na kuwaumiza kwa kuwaroga kiuchawi na kuwachukua watoto wachanga mahospitalini mpaka majumbani. Kwani damu ya mtoto mchanga ndio yenye nguvu zaidi kwa wachawi. Kama ulikuwa hujui msikilizaji, siri ndio hiyo nakupa.
Na nguvu zetu zaidi zipo usiku, mchana hatuna nguvu. Na utakuta mchawi akishikwa mchana wa jua hawezi kupotea wala hana ujanja. Pale pale tuliongozana kama wachawi 10 kuelekea kwa misukule. Ndio mara ya kwanza kufahamu misukule. Ni watu waliozikwa kimwili lakini wakiwa hai kiroho. Kazi yao ni kutumikishwa kwa ukulima wa chakula. Ndiyo, utakuta wachawi huingia mpaka kwenye majumba na kuchukua mtu kwenda kumtumikisha kwa ukulima wa chakula, sana sana mahindi. Msikilizaji, nakwambia tuliingia sehemu moja hivi yenye pango kubwa sana, nje kukiwa na mlinzi. Pale pale mzee Ndumbule akapiga mruzi mmoja na kupuliza dawa kwenye pango hilo. Nilishangaa kuona watu, kwa kweli. Watu walikuwa ni uchi wa mnyama wanatoka katika pango hilo. Walikuwa wazee waliozeeka na vijana makamu yangu, mpaka watoto wadogo, wake kwa waume. Baada ya kutoka ndani ya pango hilo, walisimama wima wakiwa hawaongei kitu chochote kile wala kupepesa macho yao. Basi nikamwona mzee Ndumbule anaanza kuwachapa na bakora yake mgongoni, huku akisema maneno haya mara tatu ya kichawi: Ndimbwile, Ndimbwile, Ndimbwile. Kisha akawapulizia dawa nyeusi usoni mwao. Kwa kila mmoja walikuwa zaidi ya 20. Cha ajabu, wote walikuwa na vipara. Hakuna aliyekuwa na nywele hata mmoja. Kisha akafanya kunyoosha mkono wa kulia. Misukule ilianza kufuata mwelekeo wa mkono wa mzee Ndumbule. Sisi tukiwa nyuma yao, sikupata kuwasikia wakiongea. Muda huo nilipaona karibu sana baada ya kufika shambani. Walianza kushika majembe na kuanza kulima. Walikuwa wanalima haraka haraka sana, yaani kama watu ambao hawatumii nguvu. Hutokuta wanalalamika kuchoka hata mara moja. Wakipinda ndio hivyo hivyo. Kisha mzee Ndumbule akaniambia, "Babu, umeona sasa eh? Hii ndo kazi yao misukule." Baada ya dakika 10 mzee Ndumbule akapiga makofi mara tatu. Misukule ile ikasimama pale ilipokuwa. Haikuwa inayumba. Kila kitu alikuwa nacho, mbegu na mbolea. Mzee Ndumbule akaenda kwa misukule, kisha akawapulizia dawa nyeupe sana usoni na akawanyoshea mkono wa kulia kuelekea walipotokea. Ilikuwa ni giza totoro. Niliona vituko vingi sana na kufundishwa muda huo huo. Misukule ile iliingia pangoni humo na kutulia kimya. Tulirudi kilingeni baada ya zoezi hilo. Niliamini kweli misukule sio mtu wa kawaida. Amewekwa kiuchawi atumike. Yaani ni kama mashine. Sema yeye hajijui, anakwenda na amri ya kichawi. Ikiwa bado ni usiku, sisi ndo tunafanya kama mchana. Siri nyingi sana zinatokea usiku, msikilizaji. Mzee Ndumbule akaniambia, leo ni sherehe yetu ya kutimiza mwaka mmoja. Sasa tunahitaji damu ya watoto wachanga. Katika akili yangu ikaingia moja kwa moja hadi hospitali kuu inayotambulika kijiji kizima. Baada ya amri kutoka kwa mzee Ndumbule, tulipotea hapo hapo bila kupoteza muda. Tukiwa wachawi watano, kila mmoja akaenda sehemu yake ya kichawi. Kwa upande wangu, niliingia wodi namba 7 ya wamama waliojifungua. Niliingia kiuchawi. Wengine wakiwa wamelala na wengine wakiwa wananyonyesha watoto wao, wengine wakiwa wajawazito. Hawakuwa na uwezo wa kuniona. Cha ajabu nikamkuta mama mmoja wa Kiislamu akiwa anasoma kitabu cha Mungu usiku ule. Maneno yale yalianza kunichoma mwilini mwangu. Nilihisi kuungua vibaya mno. Unajua kuchomeka wewe? Basi mimi nilikuwa naungua vibaya sana na nilikuwa siwezi kufika maeneo yale yake. Kwani nilitaka kuchukua vitoto viwili vichanga, lakini niliona kama uzio wa moto muda huo. Yeye haoni kinachoendelea pale, lakini mimi nilikuwa naona uzio wa moto kabisa. Moto mkali mwekundu usiokuwa wa kitoto. Unajua palitokea nini msikilizaji? Palitokea mwanga mweupe sehemu ya pembeni. Katika mwanga huo pakatokea kiumbe chenye kutisha sana. Mkononi akiwa ameshika upanga wenye kumetameta uliokuwa na ncha mbili. Nijikuta siwezi kupotea wala kukimbia. Miguu ilikuwa ni mizito kama nimewekwa kitu katika miguu yangu. Nilishindwa kupiga hata kelele. Kiumbe kile nisichokielewa kilianza kunifuata taratibu, huku kikijibadilisha kila aina ya sura. Nywele zake zilikuwa ni ndefu kiasi kwamba zinagusa ardhi. Cha ajabu zaidi, watu ambao walikuwa pale hospitalini hawajui wala kuona kinachoendelea kati ya mimi na kiumbe kile. Hapo ndio ujue kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili ambao tunao sisi. Kwa hiyo tujitahidi sana kumtafuta Mungu ili tupate kuwa na jicho la tatu. Nilishikwa na sumaku. Moyo ulidunda kwa kasi sana muda huo. Upepo mkali ulizidi kupiga.
Ghafla bibi yangu alinijia maeneo hayo akanikumbatia kwa nguvu. Nikajikuta nipo chini ya mbuyu pamoja na bibi. Wasiwasi ulizidi kunitanda, huku bibi akinikaripia zaidi. Mjukuu wangu wewe, utakuja kufa bila kujijua. Usicheze na maneno ya Mungu. Umeona kilichokutokea? Na mzee Ndumbule hakuwahi kabisa kukusaidia, wakati kabisa anajua kilichokukuta kule ni kitu gani. Hajaja hata kukusaidia. Umeona sasa? Utakufa. Mimi nikamshukuru sana bibi yangu, kwani kama sio yeye ningekuwa kuzimu sasa. Asante bibi. Ilipata kama saa 10 giza likiwa nene, ambapo ndipo wachawi wanarudi majumbani mwao. Ila wengine bado walikuwa wanaendelea na uchawi wao mpaka saa 11. Hatukupoteza muda, tulishikana mikono kisha tukapotea na kurudi nyumbani. Asubuhi ilipofika, bibi yangu alishikwa na ugonjwa wa ghafla ambao ulimfanya alale kitandani. Nilifanya kumsikia bibi anakoroma hali ya kuwa sio ya kawaida. Niliingia chumbani kwake nikamkuta amejifunika mashuka matatu meusi. Nikamuita huku nikimtikisa mwili wake. Bibi, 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 una tatizo gani? Nikasikia sauti kwa mbali ikisema, mjukuu wangu, mimi naumwa. Nahisi kifo kinanijia. Bibi, mbona ongea maneno mazito hivyo? Nilizungumza hivyo kisha akaniambia huku akitetemeka mwili mzima. Mjukuu wangu, nakuachia kila kitu changu, ila sio ruhusa kutoa nilichokuachia, na tahadhari sana na mzee Ndumbule. Kwa nini bibi? Mbona namuona mtu mzuri tu kwangu? Nilimjibu hivyo. Bibi hakujibu kitu. Alikuwa amejifunika mwili mzima. Kimya kilitanda kwa bibi na kutetemeka kulikuwa hakupo tena kwake. Nilishtuka sana, nikajua bibi ndo ameshaaga kirahisi hivyo. Ile kumtoa yale mashuka kwa haraka haraka, kukatokea nyoka mkubwa sana. Niliondoka haraka sana maeneo hayo, huku moyo ukindunda kwa kasi sana. Nyoka hakutisha akiwa amejivirigisha kitandani kwa bibi. Nilianza kutoka nje na kupiga kelele za msaada, huku nikilia kwa hasira. Ghafla nilimuona mzee Ndumbule na baadhi ya wamama wakiwa wanakuja kwa kasi ambayo sio ya kawaida. Namaanisha kasi ya 4G ama 5G. Sijui wamejuaje kama bibi yangu amefariki. Nilianza kujiuliza maswali mengi mno.